Alfa na Omega, maisha yangu na kutolea wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu na kutolea. Haleluya, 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 haleluya. Natamani somo la leo ukalisikilize kwa makini sana, maana kuvuka kwa mtu kupo ndani ya hili somo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna koo nyingi, kuna familia nyingi, kuna watu wengi wameota hizi ndoto. Wakati naendelea kufundisha, ita tu damu ya Yesu nitakase, nisafishe. Wakati tunaendelea hapa na worship, nikaambiwa na Roho Mtakatifu kuna mtu ana mawazo kwamba hataishi sana baada ya kipindi hichi. Ni kama unawaza mauti. Nataka nikutie moyo, ndio maana Yesu kakuleta hapa. Hutakufa bali utaishi kwa jina la Yesu. Nasema hautakufa bali utaishi. Biashara yako haitakufa, ndoa yako haitakufa, furaha yako moyoni haitakufa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ukalielewe hili somo. Ni masomo ambayo Mungu anaachiliaga mara chache sana kwa namna hii, na akiachilia ni kwa sababu anafundisha watu maombi. Kwa hiyo mimi nakupa kipande hapa. Mwalimu anayekupa kila kitu sio mwalimu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kuachia baadhi ya kipande utaenda kukimalizia nyumbani. Ukiwa unaomba utajifunza ya maombi. Ndani mwa maombi Mungu atakusaidia, kuna vitu utavishinda wakati unaomba. God is good all the times. Somo la leo linaitwa Leviathan. Najua ni jambo jipya labda, lakini liandike hivyo hivyo utanielewa wakati naendelea kufundisha. Ni Leviathan, Leviathan. Bwana Yesu asifiwe. Somo, mbona sijapata amina? Bwana Yesu asifiwe. Nasema somo la leo linaitwa Leviathan. Kuna kitu Mungu anataka akufundishe, maana mwanadamu yoyote yule kwenye bustani ya Edeni palishaanza shida kati ya mtu na nyoka. Bwana Yesu apewe sifa. Mara nyingi sana labda umekuwa ukikaribia kupata promotion fulani unaota nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kupiga hatua ama umekuwa na hofu fulani, kuna vitu vinakujia kichwani. Ama umewahi kwenda kwenye madhabahu ya kiganga, unapotoka kwenye madhabahu ile ya kiganga usifikiri kwamba maisha yako yanabaki vile vile. Sehemu ya nafsi yako inabaki kila eneo ambalo unapita. Kama hauwi makini, kuna sehemu unapita na unaacha kitu kikubwa sana cha maisha yako, na unapoacha pale maisha yako hayabaki sawa siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu walitembelea baa mara moja tu, na walipotoka hapo wakawa addicted na zile baa, hawakutoka mpaka maisha yao yalipoharibika. Kuna watu waliingia kwenye mahusiano mapya na ikawa ngumu sana kutoka. Maeneo tunayopita yana affect utu wetu wa ndani. Maisha tunayoishi, kona tunazokata katika maisha yetu zina maana kubwa kwenye utu wetu wa ndani. Kama hautakuwa na maombi ambayo ni maombi mkakati ya kuhakikisha mtu wa ndani hawe affected na vinavyotokea nje, maisha yako yanaweza yasiendelee kufika mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kitendo cha mambo ya nje kukuaffect sana wewe wa ndani kinamaanisha bado haujamudu mtu wa ndani. Kitendo cha mtu wako wa ndani kuaffect mazingira yako ya nje, maana yake umemudu mambo yako ya nje. Bwana, umemudu utu wako wa ndani. Umeelewa mtakatifu? Kama ukiingia katikati ya wauni unakuwa muuni, ingia katikati ya watakatifu unakuwa mtakatifu. Ukifika kwenye mpira unashangilia kuliko wote. Bwana Yesu asifiwe. Ukikorofishwa na mtu unaharibika siku yako, ni kiashiria kwamba mtu wako wa ndani hujamudu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimudu mtu wa ndani, vitu vya nje havimuaffect mtu wa ndani, ila mtu wako wa ndani You can remain calm in every situation. Bwana Yesu apewe sifa. Na vita ya mwanadamu haipo kwa mtu wa nje, ipo kwa mtu wake wa ndani, nafsi yake. Ndio maana Biblia inasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Umewahi kukaa siku ukasema leo sitoki, akapiga simu rafiki akwambia leo uko wapi? Ukaambia niko nyumbani. Naumwa, toka haraka njoo huku. Ukiwa huna ratiba, huna chochote, ukavaa hata ujue umevaa nini, mbio umeenda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Maana yake bado mtu wako wa ndani yuko driven na vitu vya nje. Zaburi ya 74 mstari wa 14. Zaburi, naomba umwashie maiki msomaji wangu. Zaburi ya 74 mstari wa 14. Nitasoma
Kitabu cha Zaburi sura ya 74 mstari wa 14 nitasoma. Wewe uliviseta vichwa vya Lewiathani awe chakula cha watu wa jangwani.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaanza kuelezea Leviathani ni nini. Leviathani ni nyoka ama ni roho inayomwakilisha shetani ambayo inazuia maeneo saba ya kufanikiwa kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lewiathani ni nyoka anayezuia maeneo saba ya kufanikiwa kwa mwanadamu. Labda umewahi kuwa na ndoto ya nyoka, labda umewahi kusikia kwamba kwenye koo zenu kuna watu waliabudu nyoka, na leo napofundisha unapata majibu juu ya Lewiathani. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka yoyote unayeota kwenye ndoto, maono yoyote unayoona yanayomuhusu nyoka, ama mtu yoyote unayesikia anazuiwa na nyoka, chimbuko ni Lewiathani. Umenielewa mtakatifu? Kuna mambo kwenye maisha yako unapoyaombea shida inaondoka ndani yako. Hii injili inaeleweka? Nasema kuna mambo unapoyaombea shida inaondoka ndani yako, inabaki shida ya kimifumo, inabaki shida kwenye mifumo. Sasa mifumo inashughulikiwa kwa kupitia maombi yenye mkakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, tukimfanyia mtu deliverance hapa, tukamuondoa mapepo, kinachofata yule mtu anakuwa na kibali, lakini mfumo ambao unamzunguka unaweza kumkataa. Anaweza kwenda kwenye interview akaambiwa, bwana umequalify kila kitu, lakini je, unaweza magendo? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeokoka, nampenda Yesu, siwezi gendo. Bwana Yesu asifiwe. Wakaambia basi nenda, tutakuita. Anakuja wa pili, anaulizwa unaweza magendo? Anasema haswa. Bwana Yesu asifiwe. Naweza, ndio maana niko hapa, bila kujua kwamba hilo ndio jibu sahihi ama sio, anapata kazi. Kwa hiyo mfumo unatakiwa kuombewa vile vile anavyoombewa mtu. Biashara yako, Bwana Yesu asifiwe, mradi wako, maisha yako ya kazi ni mfumo. Mfumo huo ukiinuliwa kwenye maombi, Bwana Yesu asifiwe, ndio unamuona mtu ana excel. Kuna mfumo ambao uko duniani, ingawa Lucifer yuko kuzimu, lakini kuna mfumo uko duniani ambao unamwakilisha. Mfumo unaomwakilisha ndio unaoshindana na wanadamu. Chimbuko la vita kati ya mtu na shetani ambaye anawakilishwa na nyoka lilianzia Eden. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, nilifundisha hapa madhabahuni nikamwambia kila mwanadamu ambaye Mungu amemkusudia mema ana Edeni yake. Kuna wengine wameshaingia Edeni zao, kuna wengine ndo wanazitafuta Edeni zao. Kuna mtu unamjua ana miaka michache. Bwana Yesu asifiwe. Mnafuatilia taarifa ya habari? Tupungiane mikono. Wangapi wanafuatilia taarifa ya habari? Poleni. Umeona, Mheshimiwa, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Katika kanisa zima anafuatilia habari mtu mmoja. Sawa, tuendelee. Kuna kijana wa miaka 34 amefariki, ni injinia wa Microsoft kwenye kampuni ya Google. Usiulize mshahara wake. Bwana Yesu asifiwe, si ndio? Usiulize mshahara wake, ni mkubwa mno. Sasa yule ameingia katika system mapema, na system aliyoingia ikamfanya kuexcel. Maana yake ile system ya Google aliyoingia kutokana na alichokisomea ndiyo iliyomsababisha kufika malengo. Bwana Yesu asifiwe. Assuming asingekufa na 34, 45 angestaafu. Lakini mtu ambaye hayuko kwenye mfumo mzuri atalazimika kufika mpaka 60 na atamani pia kuendelea na kazi kwa sababu ya mfumo. Lakini yule 45 alikuwa astaafu, arudi huku kufungua kampuni ya Microsoft. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa hapa wangefika.
Na kufundisha nini? Na kufundisha kila Edeni ya mtu ina tunda alilokatazwa na ina nyoka anayemtafuta. Nikufundisha kitu mtakatifu. Nyoka alipoingia Edeni, nyoka hakutoka, binadamu ndio alitoka. Ukimwota mtoto wako shuleni amefatwa na nyoka, ukijiota kwenye biashara yako umefatwa na nyoka, ukiota kwenye mahusiano yenu ama ukapata flash ya maono kwamba kidani chako cha pete kina muundo wa nyoka, maana yake wewe ndio unatolewa kwenye nafasi. Ndio maana ya hilo fumbo. Bwana Yesu asifiwe. Nimepata simu za wazazi, nasema nimemwota mtoto wangu anafatwa na nyoka, nimemwota mtoto wangu amezongwa na nyoka. Wapi? Kwenye geti la shule. Mtoto aliingia, anasema hapana, mtoto hakuingia. Alipomwona yule nyoka mtoto akatoka. Msipoomba kwa wakati, ndani ya miezi miwili yule mtoto anaanza kubehave strange, na walimu wanakuita wanakuambia njoo mfate mtoto wako tumemshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tanzania ina kabila 125. Kabila nyingi ndani yake zinawakilishwa na nyoka. Kabila nyingi kwenye ngoma zao za asili wanacheza wakishirikisha nyoka. Sasa nachokufundisha leo, representation ya nyoka ni kumtoa mwanadamu kwenye nafasi. Hamjasikia kuna koo anasema sisi tunalindwa na babu yetu. Mnauliza babu yuko wapi? Mnapelekwa kwenye kachumba, mnakuta chatu. Wanasema huyo msimguse, hana madhara. Kuna familia zinafanya hicho. Sasa nikwambie, nyoka ana representation ya kimwili na kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoomba leo tunaomba maeneo 7 ambayo mwanadamu anatakiwa kuexcel. Tunapoyaombea hayo maeneo, unapotakiwa kupiga hatua, kila eneo ambapo pana fumbo ambalo unashindwa kulifumbua, lazima Mungu alete ufunuo. Mungu akileta ufunuo ndio unavuka lile eneo. Nje na hapo ndio inazaliwa ile kauli kwamba nimezunguka makanisa yote sijapata nini? Sijapata majibu. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kuombewa, kulipuliwa pepo ama kufundishwa, chagua sana kujifunza, ili pepo anayelipuliwa ukiwa umejua asirudi tena. Nyoka anayeshambuliwa wakati ana uhalali hatoki, anajeruhiwa na kuzidi kufanya madhara. Ndio maana nafundisha toba. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo 12:11 inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Walimshinda nyoka, hawakushinda kitu kingine. Kulikuwa kuna vita kati ya malaika wa Mungu na nyoka, na ushindi ulipatikana kupitia damu. Popote kwenye maeneo ya maisha ambayo nitayataja, Bwana Yesu asifiwe, ambapo panamshinda mwanadamu, ushindi unapatikana kupitia damu ya mwanakondoo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kama unaandika pembeni ya hilo andiko kwa penseli, labda unaandika chimbuko la uadui kati ya mtu na nyoka. Chimbuko la uadui lipo hapo kwenye Mwanzo 3 sura ya 3. Kwa nini Mungu anakufundisha hili? Watakatifu, kuna siku Yesu alikuwa na mitume wake. Yesu akawa anaona nyoka, alafu mitume wanaona watu. Yesu akawaita watu, enyi kizazi cha nyoka. Kizazi cha nyoka kwa sababu gani? Ndani ya ofisi yako kuna watu, kuna vitu vina representation ya adui nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuonyesha kibiblia, utakuja kugundua kuna watu labda uliishi nao walikuwa ni marafiki kabisa, lakini ndani kulikuwa kuna nasaba ya nyoka. Anakuchukia sana, lakini anasambaza sumu kwa wengine, ila yeye hakuonyeshi wewe chuki. That is a symbol of a snake. Nyoka anayeua hakunji uso. Umenielewa mtakatifu? Jamani, nyoka hakunji uso. Nyoka anapoua, ukiendelea kulichimba hili somo utakuja kugundua kuna nyoka. Nyoka wengi wanaua wanyama ambao ni territorial. Territorial ni wanyama wanaoishi pamoja. Lakini mara nyingi kama mmewahi kuona nyoka anapoua, yule mnyama anakuaga peke yake. Anakuwa peke yake kwa sababu gani? Ana nguvu ya nyoka, ana nguvu ya sensation. Bwana Yesu asifiwe. Ya sense ambayo inaweza kufanya wote hawa wakaondoka, ukabaki peke yako, ndio ukaanza kushambuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi mengi mabaya yaliyokusababishia dhara mara nyingi yanakuja yakikushawishi ukiwa peke yako. Nyoka anaua mfano kuku, si ndio? Na mbuzi na kondoo, lakini hao ni wanyama ambao hawaishi peke yao. Chui ndo anaishigi peke yake, si ndio? Na ye nyoka mwenyewe. Lakini kuna kitu akifanya akikaa hapa, yule mnyama analazimika kubaki peke yake wakati wenzake wanaondoka, na ndio anashambuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii injili inaeleweka leo jamani? Mgeni, umenielewa? Na mwenyeji sema tumeenda kwenye kanisa tumesikia somo linaitwa Leviathan.
Sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu tunashirikishwa na watu wengi wanaota hivi vitu. Watu wengi unakuta katikati ya maombi anakuna kidole. Ni nini kinafanya? Ni maagano kati ya ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili, na unapozidi kutaka kupotelea kwenye agano lingine, kuna agano linakukumbusha, kwa nini unanisaliti? Ndio maana unakuta katikati ya maombi, unaweza ukawa katikati ya maombi unaomba sana, hofu inakupiga kuliko imani. Unalazimika kukatisha maombi ufuatilie ni nini kimeniogopesha. Ni kwa sababu kuna agano linaanza kukwambia kwamba wewe sio wa faith, wewe ni wa fear. You are starting to have faith unavozama katika maombi. Watu wengi sana wanasema, mtumishi, nikikaa kuomba nasikia hofu. Naweza nikaomba kitu kikadondoka. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya maombi nikasikia basi, unajua imeanguka risasi ya AK47 kutoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Imeanguka risasi. Ukifumbua macho umepoteza concentration, unaanza kujitafuta, Baba umeniponya. Sio swala la kuwa, hakuna kitu cha kukujeruhi mule ndani, lakini ni fear imeanza kujiexpress kwa sababu umeanza kupotelea ndani ya faith. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5, msomaji wangu.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3.
Pandisha sauti.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5 nitasoma.
Amina.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya miti ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza utagundua adui alipomfuata Eva mara ya kwanza alimshtaki Mungu. Expression ya kwanza ya roho ya nyoka kwenye maisha ya mtu yoyote ambaye ni mwaminifu ni mashtaka yasiyo sahihi. False allegation. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kutupiwa mashtaka yasiyo ya kwako na yakakudidimiza sana? Bwana Yesu apewe sifa. Umeshawahi kufanyiwa kitu na kikakurudisha sana nyuma ambacho ni contrary na kile ulichofanya, lakini the moment kile kitu kimehit maisha yako, ukaacha kuendelea mbele, ukaanza kujikuta unajikusanya, unatumia wakati kujikusanya, wakati ulikuwa umeshafika mbali, ulikuwa unatakiwa kuexcel. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama mmefuatilia historia za makanisa mengi hapa Tanzania. Kuna mchungaji mzuri sana Moshi, alikuwa ni mchungaji mzuri sana sana, lakini nilivyosikia katikati ya huduma yake akasingiziwa. Bwana Yesu asifiwe. Akasingiziwa mashtaka magumu sana. Yale mashtaka yakamtoa kwenye nafasi, ikabidi aache huduma pale Moshi akimbie. Alipokimbilia akaacha kabisa huduma. Kilichomtoa pale ni mashtaka, allegation. Nyuma ya mashtaka kuna roho ya uadui, lakini ndani ya mashtaka kuna asili ya roho ya shetani. Neno Satan linamaanisha accuser. Bwana Yesu asifiwe. Neno Satan linamaanisha accuser. Origin name ya Lucifer, ya shetani ni Lucifer ama Haleili, lakini Satan originates from mashtaka. Wengi mpo hapa na kuna mashtaka amewahi kuambiwa either ya kweli ama ya uongo ya kukuhusu, na mashtaka hayo yamekusudiwa kukutoa kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umefanya kazi sehemu moja, mbili na tatu, utayajua hayo mambo. Ukikaa at least miaka miwili mitatu, lazima roho ya mashtaka itakutafuta. That is the expression of Leviathan kwenye maisha ya mtu. Kwenye mahusiano unaweza kuwa accused, especially watu wengi wajui hichi. Mahusiano yoyote yaliyo sahihi yana dalili nyingi sana ambazo sio sahihi. Hapo pameeleweka jamani? Hapo hapana, nipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio akiwa ndio kiashiria kwamba huyu ndio mtu sahihi. Ugomvi hauishi. Bwana Yesu asifiwe. Ugomvi hauishi. Kunaweza kukatokea na ndondi kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Kunaweza kukaa kuna kuachana, kurudiana, kuachana. Kuna vitu vingi sana vitatokea kutaka kuvunja huo uhusiano, kwa sababu nataka nikwambie kitu ambacho labda watu wengi hawajui. Kanisa ni plani B ya Mungu, lakini taasisi ya kwanza Mungu kuiumba ilikuwa ndoa. Mungu.
Alipotaka kutengeneza taifa la Israeli hakumtengeneza Muisraeli, alimtengeneza Ibrahimu na Sara. Ibrahimu na Sara hawana kabila. Ibrahimu na Sara ndio waliozaa kabila. Mungu alipotaka kumleta Yesu duniani akachagua kijana very smart Yusufu, akamchagua na Mariamu. Alianza na taasisi ya ndoa kuzaa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo kuna watu, Mungu anisaidie mnielewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna eneo linatafutwa kwenye maisha yako kuliko kanisa unalosali ni ndoa yako. Ndoa yako inatafutwa na nyoka kuliko kanisa unalosali. Bwana Yesu asifiwe. Bustani ya Edeni, Mungu akuumba kanisa, aliumba ndoa, alafu ndo kanisa likawa linafata. Kanisa lilifata wapi? Adam na Eva walikuwa mume na mke, lakini Kaini na Abeli walikuwa waumini. Walikuwa waumini wa kanisa la Mungu. Mungu alitaka kuzaa kanisa kupitia Kaini na Abeli, ndio maana aliwafanya wao kutoa sadaka. Hakuna sehemu tunasikia Adam na Hawa wanatoa sadaka. Adam na Hawa kuna vitu walikuwa wanafanya, wanafyatua watoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watoto wao wakaanza ibada. Walipoanza ibada, nyoka akajiexpress kupitia Kaini, akamwangamiza Abeli. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kanisa inaanza ndoa, na hakuna ndoa ya watakatifu isiyotafutwa na roho ya nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kuna mtu anasema aya, ndio ile message niliyoikuta, kumbe kale ni kanyoka. Kale ni kanyoka. Bwana Yesu asifiwe. Kale ni kanyoka na kamejizatiti, alafu kanakujua. Bwana Yesu ape sifa. Kanakujua alafu kanatutumuka, anasema atanieleza nini yule saizi, kwanza kiuno anaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Nyonga yule anaumwa, mimi mzima alafu mimi bado kijana. God is good all the times. Ni expression ya spirit ya Leviathan ambayo inashindana na maisha ya mtu yote. Na huyu nyoka ameelezewa kwenye Ufunuo 12:3 kwamba ana vichwa saba, na nitaelezea kila kichwa kinazuia nini. Ndio maana unaweza kukuta there are people who are too great. Kuna watu ni wakuu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ni wakuu wakuu sana. Moja ya labda nikwambie, ambao mmeshapata watoto, ambao mmeshazaa, Bwana Yesu asifiwe. Kipindi mkeo ana ujauzito ama wewe una ujauzito ambao unanisikiliza, kipindi kile ukaanza kupenda barafu ama ukaanza kupenda udongo na mchele, ni expression ya kwamba familia ama koo uliopo ama koo unayounganishwa nayo ina muunganiko na spirit fulani ya nyoka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hii injili ya leo imewastua sana watu, sipati amina kabisa. Nasema tena, Bwana Yesu asifiwe. Nasema tunapoenda kuombea nyumbani, tunaombea maeneo saba yanayo affect maisha yetu. Kama kuna expression ya roho ya Leviathani, iachilie maisha kwenye kila eneo. Maana unaweza ukakuta mtu amebadilika kwenye mahusiano na ametoka kabisa kwenye mstari, lakini kinachombadilisha sio tabia ambayo yeye alikuwa nayo, lakini ni tabia ambayo ilitokana toka yeye hajawepo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna koo watu hawakai kwenye ndoa zaidi ya miaka 3. Akikuoa mtapendana, lakini kwa sababu roho ipo kwao, mwaka wa pili na nusu, mwaka wa pili na robo tatu, mwaka wa pili na mwishoni mwishoni, Bwana Yesu asifiwe, anabadilika na wewe unakonfirm kabisa huyu sio niliyefungaga naye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Ukimwangalia unajua this is something new. Huyu ni mtu mpya, sijamfahamugi na sijajua kama nimewahi kuwa na mtu kama huyu kwenye mahusiano, lakini ni kwa sababu ni spirit ya kwao inatafuta expression, na kama hauna maarifa ya kushambulia chanzo kwenye mahusiano mnatoka. Lakini aliyewatoa ni roho ambayo inashambulia taasisi. Mungu akitaka multiplication anaunganisha watu either kwenye kanisa ama kwenye ndoa. Mpaka leo Mungu anatumia taasisi ya ndoa, anatumia taasisi ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bustani ya Edeni ilianza ndoa, haikuanza kanisa. Shetani yuko so concerned na mahusiano ya ndoa sana, ndio sehemu inashambuliwa sasa hizi kuliko kanisa. Ukisambaratisha ndoa, unasambaratisha hata kanisa. Imetoka hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kuna namna ya kuabudu ambayo tumeumbwa kuabudu pamoja.
Kuna namna ya kuinuka ambayo tumeumbwa kuinuka pamoja. Shetani alipita kwenye weak vessel kwa sura ya nyoka. Mpaka leo hizo nasaba zinawatafuta watu. Nenda nyumbani ukaanza hiyo toba dhidi ya expression yoyote ya roho ya nyoka. Utashangaa unaweza kukuta kidole kinawasha. Haimaanishi umeoa ama umeolewa na nyoka, lakini ni roho za koo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mpaka leo kwenye ngoma wakimkaribisha kiongozi akifika kwenye sehemu yao wanaenda na sanduku. Bwana Yesu asifiwe. Wanaanza kucheza ayoe mama ayoe. Wakicheza wanadondosha sanduku lao, po, anadondoka chatu. Bwana Yesu asifiwe. Wakienda huku chatu yupo, wakirudi huku chatu wao yupo, na wanamfuga, na ile ni ngoma yao ya asili. Sasa upo connected na ukoo wa namna ile, na umekuja mjini, usifikiri kwamba yule nyoka amebaki kijijini spiritually. No, spiritually yuko connected na koo yote, lakini physically yuko kwenye ile familia, yupo kwenye ile nyumba. Ambao mpo kwenye ndoa, ambao mpo kwenye huduma, hiyo ni roho inawatafuta watu na ni roho ambayo ina wivu sana. Kuna tabia tatu za nyoka ambazo zinajiexpress ndani ya watu ambao wapo ndani ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza ni kuzoroteshwa, ya pili ni kusingiziwa, ya tatu ni lust. Bwana Yesu asifiwe. Deterioration, kuzoroteshwa. Unaweza ukaingia kwenye ndoa, una vipawa, una karama na una uwezo mkubwa sana. Una uwezo mkubwa mno, lakini the moment umeingia kwenye ndoa unazorota. Why? Ni kwa sababu ya spirit iliyo nyuma ya koo ulioungana nayo, ama spirit iliyo ndani ya ukoo wako ambayo haitaki kufika certain thresholds ukazivunja. Kuna vizingiti ukishaanza kuvivunja, kuna roho zinaanza kujitokeza kwamba tupo. Bwana Yesu asifiwe. Na ya kwanza kabisa ni kuzoroteshwa. Waulize watu ambao walikuwa wakifanya kazi wanafanikiwa mno kabla ya ndoa. Kila wanachogusa wanainuka. Wakitaka kununua viwanja wala hata wewe huwezi kujua, lakini atakwambia tu sehemu fulani nzuri, anakwambia ile ya kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Amenunua maeneo na maeneo, lakini the moment ameingia kwenye ndoa, kila kiwanja anachonunua kina mgogoro. Bwana Yesu asifiwe. Kila eneo analokanyaga lina shida, vitu haviishi. Ni kwa sababu ndani ya roho ya nyoka kuna sumu ya kufisha, ya kuzorotesha. God is good. God is good all the times. Tutaomba leo nguvu zilizozoroteshwa zirudi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba hivyo vitu viachie leo, na ukajue kabisa kama una taasisi inatakiwa kuombewa sana. Vijana wengi wa generation ya leo wanakatishwa tamaa na ndoa. Wengi sana wakwambia, bwana mimi sitaki kuolewa, imeshafika hatua nitafuta tu mtu nizae. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mtu mwenye macho mazuri tuzae tumalize. Nimefanya nini? Nimechoka. Hiyo sio roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anataka kuandaa kizazi kisicho na baba. Kizazi kisicho na baba ni kirahisi sana kukiamulia, ni rahisi sana kukidondosha. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunafurahia single motherhood, lakini single motherhood inaenda kuinua kizazi kisicho na baba, wanaume wasio wakakamavu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume ambao itakuwa ni rahisi sana kuwa convince katika ubaya, na hapo hapo tunainuliwa kizazi kisicho na baba, na upande wa pili ushoga unapita upande huu. Bwana Yesu apewe sifa. Kinachokwenda kutengenezwa ni aina ya watu ambao ni mediocre, wapo tu hapa katikati, kila kitu wanakubali, na kesho yetu shetani anataka kuiangamiza. You must beware of what is going on. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lazima lidiskasi siri za kiroho. Kanisa lazima lidiskasi kesho ya sehemu ambayo mpo. Ukitaka uijue kesho ya Tanzania, mwangalie kijana wa kiume wa Tanzania, mwangalie kijana wa kike wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, tuna wazazi wetu wana miaka 40, miaka 65, 70, wanaweza kufanya pa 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 pa, wakainama wakainuka. Lakini wewe hapo, Bwana Yesu asifiwe, ukienda pa umepasuka, ukienda pa umezimia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kesho ya taifa yetu ikoje ikiwa vijana wa kiume sasa hizi wote wako kwenye majumba ya kubeti, wadada wote wamekata tamaa, sasa hizi wako Kitunda, wengine wako Bagamoyo kwa waganga. Bwana Yesu apewe sifa. Wadada hawaeleweki, wanaloga mno. Wakaka wanabeti mno. Bwana Yesu apewe sifa. Tunainua kizazi cha namna gani? Yesu alisema enyi kizazi cha nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Kizazi cha kubeti, enyi kizazi cha kuloga. Ukimpenda mtu ni bora uende kumwambia mganga kuliko kumwambia huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli jamani?
Si ndivyo? Miaka ya zamani tulikuwa tunasali makanisa, tulikuwa tunaona kijana umo umo kanisani akimpenda binti amwambie, anaenda kwa mchungaji, anampigia pasi mchungaji siku ya kwanza, siku ya pili anamoshea mchungaji viatu, siku ya tatu anaosha ofisi, siku ya nne unamkuta yuko active kanisani, siku ya tano anamfuata mchungaji, anambia mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, amina, kwema kwema. Ndivyo ilivyokuwa zamani. Mchungaji, nasikia mzigo wa kumwombea Beatrice. Mchungaji anasema naam. Bwana Yesu asifiwe. Kamera huko oni? Eh? Anasema nasikia mzigo wa kumwombea, anaambia muombee. Anamwombea wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu anaambia mchungaji, lakini nimeona maono. Nimeona kwamba hivi na hivi. Akishajielezea pale mchungaji ndo anamuita Bite. Bwana Yesu asifiwe. Bite anaambiwa, anasema bwana huyu ana suruali moja, mimi hapana. Ama kama akimkubali anakubalia pale. Leo imebadilika. Dada, ukimpenda mtu unaenda kuripoti kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Leo ukimpenda mtu unaenda kuripoti kule, mpaka mganga anamhurumia. Anasema jamani, huyu kijana ameshashtakiwa na watu wengi, mtamfanya kichaa, mwacheni. Kwani huyu ni nani? Mpaka mganga anazunguka. Hii story nakwambia ni kweli. Mganga anazunguka anamtafuta yule kijana, anambia we kaka, kuwa makini. Wanaokuletea huku ripoti ni wengi, unafanya kazi wapi? Ha! Mtu anashangaa. Kizazi hicho ni kizazi cha nyoka. Ni kizazi ambacho kinalala, kinaota, kinalala na watu ambao hakiwatambui. Nikwambie siri, hizi ndoto za kuota unalala na watu usiowajua ni expression ya roho ya kwenye ile familia, sio tu yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ukilala unaota mtu, ukilala unaota kuna mtu fulani ambaye kwenye koo zake kuna hizo roho, ni roho za kwenye ukoo wao. Na ukiwa connected na multiple spirits hauwezi kufika malengo Mungu aliyokukusudia. Kuna spirit ukishikamana nayo, ukiachana nayo ni injury. Lazima upone kwanza ndio upige hatua. Bwana Yesu asifiwe. Either ukishaachana nayo ubaki pale pale 10 years ukiwa unajitafakari tu. Ni kwa sababu ya intensity, ni sijui kama naeleweka, ni sababu ya jinsi ile spirit ya ukoo wao jinsi ilivyo. Kanisa, naeleweka? Ufunuo 12:7 mpaka 9. Ufunuo 12:7 mpaka 9. Somo ni LEVIATHAN.
Kitabu cha Ufunuo sura 12 Mstari wa 7 mpaka wa 9 nitasoma.
mstari wa 7 mpaka wa 9. Amina.
Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule nyoka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Bwana Yesu asifiwe. Pigia mstari wa 8, mstari Biblia inasema nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Baada ya nyoka kuondolewa mbinguni, Mungu akafuta na mahali pake. Nyoka anapokaa kwenye uchumi, nyoka anapokaa kwenye afya, anapokaa kwenye mahusiano, unapoomba toba na kumuondoa mahali pake pakibaki, ni expression ya kitu kingine kuja kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wameshatolewa majini mahaba, wameshaomba majini mahaba yameondoka, lakini kuna kitu kinaitwa mahali pake. Mahali pa roho iliyotoka, pasipoondolewa ile roho iliyotoka inatafuta expression namna ya kurudi. Mfano, Yesu alikuwa anafundisha mitume akawaambia, pepo atapomtoka mtu aendi mbali, anapita katika maeneo makavu akiangalia nyumba aliyotoka na akiikuta imesafishwa, anarudi na pepo wengine 7 wakali kuliko yeye. Tumesoma hiyo watu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unapoomba toba na unapoondoa roho ya nyoka kwenye maisha yako, kwenye eneo ambalo unataka usababishe ukombozi, unapomuondoa nyoka unaondoa na mahali. Kama uliwahi kuwa kwenye mahusiano ya ndoa ama ya uchumba na mtu mwenye roho ya nyoka, Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie, roho ya nyoka hainuni. Roho ya nyoka haionyeshi chuki, lakini inatenda chuki. Kwa hiyo unapotoka kwenye mahusiano na huyu mmoja, unapomwona mwingine ambaye unaassume ni bora, sio kwamba ye ni bora, ni kwa sababu hajafika muda wake wa kufanya uharibifu. Hapo sijui kama naeleweka. Ambao wameshatendwa mara mbili mara tatu wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kuna mtu alikuumiza, alafu anakuja mwingine Mr. Right. Bwana Yesu asifiwe.
ambaye anakwambia I am different. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa I am different akiwa na roho ya nyoka, nyoka yupo kwa ajili ya kuharibu. Kuna vitu havimezi havili, lakini anaweza akaviharibu kwa sumu. Bwana Yesu apewe sifa. Akavishambulia na asivibebe, lakini vile vitu vikaenda kumanifest ile sumu kwa kufa ama kwa kuzorota. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna nyoka anaitwa koboko ambaye anaweza kugonga ng'ombe mpaka watano plus na wakafa wote, lakini hawezi kuwameza. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuwameza, ila ni ile expression ya uharibifu. Kuna sumu za kiroho zikipata nafasi kwenye maisha yako hazikumezi mpaka ukaona kwamba sifanye lolote, lakini zina manifest kuzorota. Mfano, umelala ukaota unang'atwa na nyoka kwenye mguu. Kung'atwa na nyoka kwenye mguu kwenye ndoto, maana yake hatua zako hauwezi kuchukua hatua. Ndio unakuja kusikia mtu ana procrastinate, anasema nitaanza kuuza nanili karanga za mayai kuanzia Januari, anasema hauzi mpaka Januari miaka 2 baadaye. Hii katikati yote kinachomzuia ni spirit ya procrastination, kuahirisha. Anaahirisha kwa sababu hatua yake imeshambuliwa. Kumbuka Musa anapoenda kumtumikia Mungu, Mungu alimwambia vua kiatu alafu kanyaga patakatifu. Anapovua kiatu na anapokanyaga patakatifu, amepiga hatua. Ametoka kwenye kumtumikia Yethro baba yake mkwe aliyempa mke Sipora, alafu amekwenda kumtumikia Mungu ambaye anampa taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hapo pameeleweka? Nasema Musa alikuwa anamtumikia Yethro kwa mshahara wa Sipora mke, lakini alikuwa anaenda kumtumikia Mungu na anapewa ndoa kati yake yeye na Israeli, ambayo wakati ana handover ile ndoa ya yeye na taifa la Mungu, Mungu anamwambia mpe huyu mke, mpe Joshua taifa la Israeli, yeye ndo ataliingiza kwenye nchi ya ahadi. Umenielewa mtakatifu? Ukishambuliwa kwenye hatua utakuwa ni mtu wa kuahidi tu. Nyoka akishika hatua utakuwa ni mtu wa kuahidi. Kuna watu wakiomba wanaona hiyo hali, anahisi miguu imesongwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali unasikia kabisa miguu imesongwa, unaona mtu anaomba anafanya hivi, anafanya hivi, anatembea mpaka anapukuta. Maana yake kinachopingwa kwenye maisha yako ni hatua. Nilikwambia unapoelekeza maombi ndio panakuwa na wekezo kubwa, na hapo ndipo panapofunguka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia umeshikwa hatua, wala usiombee ndimi. Ukisikia umeshikwa ndimi, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si mnajua kuna watu wana sauti za ushawishi na hizo sauti ndo zinazoroteshwa. Akisikilizwa ni watu wawili ndo wanazisifia, wawili watatu, lakini ikifika kwa watu wengi imezorota. Watu wengi hawawezi wakamsikiliza, lakini watu waliomkaribu naye wanaambia una kitu, yani una kitu, yani ukikimanifesti tu. Na hizo ndio roho za koo fulani ambazo zinazuia manifestation kwa watu wengi. Ukikaa ndani na wenzako unaongea kama mtangazaji wa CNN. Bwana Yesu asifiwe. Vizuri kabisa. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, watu wawili wametumbukia mtaroni. Unaongeaga vizuri sana, lakini ukifika mbele za watu ni hivi. Una hofu. Ni kwa sababu gani? That is expression of a spirit of a snake. Nyoka akitokea hapa ana sumu, ana sumu, kila mtu anataka kujiokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile hofu ambayo ana represent. Hata ukimuota kwenye ndoto, ukiamka hauna amani. Watakatifu, naeleweka? Tunaenda kuomba kinyume na hizo roho na katika kila eneo, na nitayataja hayo maeneo. Bwana Yesu apewe sifa. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 3. Ufunuo sura ya 12 mstari ule wa 3. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Bwana Yesu asifiwe. Maeneo 7 yanayoshambuliwa na nyoka kwenye maisha ya mwanadamu, ambayo kama Mungu amekukusudia kuwa great, huyu nyoka anajiexpress kwenye maisha, na especially ni kwenye taasisi ama kusudi Mungu alilokuitia. Mtu yoyote ambaye ameshalijua kusudi na halifanyi kusudi, ni kwa sababu kuna pingamizi la kiroho asifanye kusudi. Sio kweli kwamba kila kusudi unalokusudiwa kufanya kwenye maisha yako linazuiwa na pesa. Sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anasema nashindwa kufanya kusudi kwa sababu ya pesa. Ni kwa sababu tumetengenezewa notion kichwani tuamini kwamba money is the only thing we need ili kushinda na kuweza kufanya kusudi.
Bwana Yesu asifiwe. Natoa mfano jamani, kusudi langu lilipoanza la huduma hii, sijui ilikuwaje, sikumbuki nani, lakini nakumbuka ni Mungu alituelekeza twende Ununio. Tukaulizia uwanja, tukaambiwa huu uwanja hamwezi kuweka kanisa, tunawajua watu wa kanisa, mtaweka kanisa hapa, mwisho wa siku mtagoma kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Na uwanja ni uwanja wa chama. Basi tukamwomba yule bwana mwenyekiti, tukaambia tunaomba tukae chini ya mti. Chini ya mti hatukuanza na hela, tulianza na Roho Mtakatifu, fedha ndio ikafuata. Wengi mna makusudi humu, lakini mnasema I cannot start without money. Money is not the first step you need before you start what God has called you to do. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo wengi watasema amina, lakini hapana, kila mtu anangoja hela. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanangoja hela. Sasa nataka nikwambie mtakatifu, kuna maeneo, na kama unaandika, andika eneo la uchumi. Kichwa cha kwanza cha nyoka kinazuia eneo la uchumi. Kichwa cha kwanza cha nyoka zuia eneo la uchumi. Kichwa cha pili kinazuia eneo la dini. Bwana Yesu asifiwe. Dini unaweza ukaweka kwenye mabano imani. Kichwa cha tatu cha nyoka kinazuia eneo la mahusiano. Kichwa cha nne kinazuia uongozi, eneo la uongozi. Kichwa cha tano cha nyoka kinazuia fundisho, watu kupata kujifunza kitu sahihi. Na hiyo ilitajwa kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba kuna Yezebeli ambaye anafundisha manabii. Yule mwanamke aliyetajwa kwenye kitabu cha Ufunuo ambaye amevaa vazi jekundu anamaanisha fundisho la uongo. Ukifundishwa kitu kisicho sahihi umebadilishiwa direction ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukifundishwa kitu kisicho sahihi, aliyesimama mbele yako ambaye unajifunza kwake ana influence kubwa sana. Ndio maana binafsi kabla sijaja kufundisha somo naliombea, hata kama kwa uchovu, lakini nitaliombea, kwa sababu utachokifundisha kita affect maisha ya watu. Kuna spirit watu wanainyonya kutoka unachowafundisha. Kwa hiyo eneo lingine ambalo shetani yuko makini nao ni fundisho la uongo, fundisho lisilo sahihi, fundisho ambalo litakuonyesha neema ni kutetea dhambi, kumbe neema ni kumkaribia Kristo na kutimiza alichokuitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtakatifu, kesho yako ni kubwa kuliko wewe. Sijui kama unajua, kesho yako ni kubwa kuliko wewe, lakini neema ni kubwa kuliko kesho yako iliyokuzidi ukubwa. Sijui hapo kama nimeeleweka. Jamani, namuona mfano kama yule mtu pale nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Pale alipo amekusudiwa kesho ya kubeba mataifa kupitia labda kuimba. Sasa ile kesho ya kuimba ni kubwa kuliko yeye pale alipo. Kwa hiyo ili aifikie anahitaji neema ambayo ni kubwa kuliko ile kesho. Mfano, umeitwa kwa ajili ya mataifa matatu, hapo hapo ulipo huyawezi. Kwa hiyo unahitaji neema ya mataifa manne ili iakomodate kile ulichoitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alivyo introduce neema, hakuileta neema ili tufanye dhambi kwa mgongo wa neema. Sasa angalia fundisho linalotembea leo kwenye jamii. Mafundisho mengi yanafundisha kwamba neema ni kibebeo cha kuficha dhambi uliofanya ili ufanye tena uendelee kuificha kwa neema, which is wrong. Lakini wanaofundisha they teach with eloquence. Bwana Yesu asifiwe. Wanafundisha vizuri kiasi cha kwamba inaingia ndani. Kwa hiyo kuna kitu unaweza usijue, ila nyoka anaweza kukufundishia madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka anaweza kukufundishia ofisini. Yule ambaye mnamfuatisha mkasikia kwamba kamaliza hawa wote, unasema ah, mimi nani niwaache? Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unapita na wote, bahati nzuri wewe unakufa haraka. Yeye unamwacha, anaendelea kuwafanyia wengine mentorship ya dhambi. Wengi wanaangamia, yeye yupo. Jamani, mamenta wa dhambi hawafi. Bwana Yesu asifiwe. Anayewafanyia wenzake mentorship ya dhambi, yeye anabaki. Anao wamenta wanafutika huku chini. God is good all the times. Hamjaona vitu kama hivyo, lakini ni kwa sababu yeye amekalia kiti na anatangaza resemblance ya nyoka. Shetani anajua ili umtumikie Mungu unahitaji nguvu ya uchumi.
Adui anajua ili utumike kwa uaminifu lazima uchumi uwe upande wako, unless otherwise utaanza kubadilisha ibada kuwa maombi tu ya uchumi. Yoyote mwenye uchumi mzuri ibada yake ni ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi anavyoabudu, anaabudu kwa namna ya tofauti, kwa sababu maombi yake mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ndugu mmoja ambaye sitamtaja kwa kabila, yani hapo watu washamjua. Bwana Yesu asifiwe. Aliingia ibadani akamkuta mtu anaomba, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, 10,000 nisaidie. Akamwambia, hebu acha kelele wewe, unampigia Mungu kelele kwa ajili ya 10,000. Akatoa akampa, alafu yeye akaendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mfano tu, lakini nataka nikwambie shetani anajua miungu ipo kwa ajili ya kuwasaidia watu kiuchumi, na watu wakibanwa sana kiuchumi wanaweza kubadilisha wito, wanaweza kubadilisha namna wanavyoabudu ama mahali wanapoabudu. Kwa hiyo the moment umemfuata Mungu wa kweli sehemu, ghafla unasikia vita kwenye uchumi. Ni kichwa cha kwanza cha shetani kinachoshambulia eneo la uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akinipa neema nitavichambua vyote. Kuna ndoa hazijavunjwa kwa sababu sio sahihi. Unasema tuliachana, I think he was not the right person. I think she was not the right. Hakuwa mtu sahihi. No, ni kwa sababu ni taasisi iliyoanza kupigwa toka Edeni. Kuna kitu nikikufunulia sijui kama utaelewa, lakini Ibrahimu hakutakiwa kuzaa na mwanamke mwingine ili atokee. Alitakiwa kuzaa na Sara, na saba za Sara na Ibrahimu ndizo zilizomtengeneza Isaka ambaye Mungu alimpokea juu ya madhabahu ya Moria kama sadaka. Naomba nipungie mkono kama nimeeleweka. Kama nimeeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alipojaribiwa sana miaka mingi, akamzalisha msichana mwingine, mtoto aliyetoka pale akawa sio Isaka. Mungu hakumtaka huyo. Bwana Yesu asifiwe. Akamzalisha Hajiri, akatokea Ishmaeli. Mungu alipomtokea Ibrahim chini ya mwaloni akamwambia, majira kama haya mwakani utapata mtoto. Alipomwambia tu vile, nchi yote waliokuwepo ikashikwa uchumi na shetani. Iliposhikwa kwa uchumi, Ibrahim na Sara wakaondoka wakaenda Gerari. Walipofika Gerari, mfalme wa Gerari Abimeleki akampenda Sara, akamchukua. Asingetokewa na Mungu ndotoni, angelala naye, angezaliwa mtoto mwingine. Ibrahimu kwa jinsi alivyokuwa mtu wa heshima, asingelala tena na yule mkewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Isaka asingezaliwa. Maana yake nyoka alishika uchumi wa eneo hili ili waondoke wakakutane na Abimeleki, asizaliwe nani? Mtoto wa kusudi. Kilichokuwa kinapingwa ni taasisi inaitwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna taasisi inaitwa ndoa, inatakiwa wapite watu sahihi, na hiyo ndiyo inayopingwa. Wakitenganishwa watu sahihi wanne, wametenganishwa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Inaendelea kuzunguka hiyo cycle, watu wengi sana wanatolewa kwenye nafasi. Usiangalie ndoa yako na matatizo inayopitia, angalia chanzo ambacho ni Lewiathani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inamuelezea. Ukienda leo ukisearch material kuhusu Leviathan kwenye Biblia, usisearch kwingine utakutana na madudu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisearch kwenye Biblia utaona kuna sehemu ameandikwa kama nyoka mwepesi azuiaye mambo, azuiaye vitu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nyoka anayezuia kusudi. Kuna eneo ambalo ukiliombea hicho kichwa kikitoka, unaanza kuona expression ya Mungu kwenye hilo eneo. God is good all the times. Injili ya leo inaeleweka? Kichwa cha ngapi tupo? Cha sita. Maamuzi makubwa na maamuzi madogo. Maamuzi ya kitaifa na maamuzi ya kifamilia. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi ya kitaifa na maamuzi ya kifamilia. Influence ya kichwa cha nyoka kwenye maamuzi, kwenye eneo la kufanya maamuzi kwenye familia. Kama hamumconsult Mungu wakati mnataka kufanya maamuzi, kitu kinaweza kikawa influence pale pale, mkaamua leo na mkipiga picha long run miezi 6 ijayo mkajuta, mkasema huu uamuzi wa fulani kusafiri haukuwa sahihi, huu uamuzi wa fulani kuishi nje ndio umeleta hii shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni maamuzi ya kwenye familia ambaye yameingiliwa na influence ya adui ili kuskata family. Leo familia nyingi zimekuwa scattered, sio kwa sababu watu waliamua ndani ya fahamu zao. Wengine waliamua ndani ya hasira, wengine walifanya ahadi wakati wana furaha, wengine waliamua wakati wameshawishiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Not knowing it was a spirit behind the decision. God is good. Hii injili ya leo inaeleweka jamani? Nasema tunaenda kuomba, na tunapoomba tunaomba kwenye haya maeneo yote. Eneo la mwisho limejiweka sana wazi, linaitwa afya. Mmeona taasisi nyingi za afya zimeweka expression ya nyoka pale juu. Wao wanasema ni symbol ya wisdom, lakini jamani, wisdom wanayo watu wengi. Wangeweka picha ya Suleimani pale juu. Bwana Yesu asifiwe. Wangeweka expression ya mfalme wakasema this is King Solomon, ni symbol ya wisdom, lakini eneo lingine ni eneo la afya. Na kama utakubaliana na mimi, familia nyingi ambazo zina embrace mizimu mpaka leo, kuna watu wana magonjwa yasiyopona, kama ulikuwa hujui. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi tunawahurumia, tunasema fulani haponi, fulani haponi, anaumwa. Alikuwa tajiri lakini alikuwa anabadilisha damu, anabadilisha damu, anabadilisha damu, anabadilisha damu mpaka anakufa. Lakini ni moja ya symbol kwamba amesubmit under the subjection of a snake. Umenielewa mtakatifu? Jamani, si tumeona kuna watu wakubwa, si mnawajua? Mtu mkubwa sana lakini kuna kitu haponi. Na kipogo wazi, hata kama hakina uthibitisho, lakini kipogo hivyo kwamba kuna ugonjwa haponagi. It's one of the symbols kwamba huyo mtu yuko chini ya subjection ya nyoka. Utajiri umeachiliwa lakini afya imeshikwa. Labda kwenye familia pia kuna mtu anakuwa tormented hivyo. Unapokata kichwa cha saba, yule mtu anaachiliwa kiwalali. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Umeona watu wangapi great ambao wana vita ya uchumi? Unajua kabisa huyu ndio milionea, huyu ndio milionea tunayemwongelea, lakini uchumi umefunga kila eneo. Anakwambia nina shamba, nina hichi, nina hichi, lakini nothing is showing. Hujaona watu wana nyumba za kupanga lakini hakuna anayepanga. Bwana Yesu asifiwe. Hawapati wapangaji, na zipo sehemu ni prime area. Ni kwa sababu kuna nyoka anashindana na uchumi wa yule mtu kwa sababu ya greatness iliyonaye. Greatness yake imekataa kusubmit kwenye subjection ya nyoka. Sijui injili itaeleweka leo ama itaeleweka baadaye. Injili inaeleweka jamani? Nasema hivi, kuna picha inaonekana ya maisha yako ya mbali. Kuna mtu ukimwangalia unajua huyu akitajirika hata submit kwa nyoka, hata submit kwa shetani. Yani furaha yake ni kumwabudu Mungu wa kweli. Yeye anapenda kuwa mkweli. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si unajua kuna mtu anachagua kabisa kwamba mimi napenda uongo. Yaani nikitajirika nitakuwa mtu haini sana. Lakini kuna mtu anasemaga tu deep inside, hata nikifanya ubaya sipendi. I want money so that I can be free from sin. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio anayeshambuliwa na moja ya vichwa katika hivyo saba, au kuna wengine wanashambuliwa na vyote saba. Nilikufundisha madhabahuni nikakwambia Yesu alimwaga damu mara saba, na kila mara aliyomwaga damu alikuwa anafungua maeneo haya saba. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa anamwaga damu kwenye taji ya miba alikuwa anafungua uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa anatoa machozi ya damu alikuwa anafungua jasho. Watu ambapo alitoa jasho la damu alikuwa anafungua kula kwa jasho. Alipokuwa anatoa damu kwenye mikono alikuwa anafungua utendaji wa mikono. Alipokuwa anatoa damu ubavuni alikuwa anafungua uzazi. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ya afya. Alipokuwa anatoa damu kwenye miguu alikuwa anafungua hatua. Kwa hiyo mara zote saba, na msalabani alitamka maneno saba. Nitakapopata nafasi nitakuja kufundisha kila neno pale lilikuwa linafungua eneo moja la maisha ya mtu. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Nasema jina la Yesu Kristo libarikiwe. Tunapokwenda kuomba, maombi yetu yawe ya mkakati. Bwana Yesu asifiwe. Usipende kushambulia kama hauna uhalali, utapiga mpaka utachoka. Kabla ya maombi ya kushambulia, hakikisha unatanguliza toba. Utafunuliwa kitu wakati huu tunapoomba, utasema wow, nimegundua kitu. Hata huyu mtu nimesukumiwa, he was not from God. She was not from God. Aliletwa as an expression ya kuja kunideteriorate. Bwana Yesu asifiwe. Ameletwa as an expression ya kuja kunitoa kwenye nafasi. Na Mungu atakufunulia wakati tunaomba. Roho wa Mungu atakuwa anakushuhudia. Tutaomba toba, Biblia inasema tutathibitika katika haki, tutakuwa mbali na kuonewa katika jina la Yesu Kristo. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza inasema Bwana ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso, wakati wa kudanganywa. Kumbuka roho ya nyoka inafanya kazi sana kupitia uongo. Kupitia uongo. Ramashata rabakoriasika. Mungu kwetu ni kimbilio, kwenye huduma yetu ni kimbilio, kwenye ndoa yako ni kimbilio, kwenye uchumi wako ni kimbilio, kwenye maisha yako ni kimbilio.
Ya nyoka ikishapata expression kwenye maisha yako, kinachotokea kuna vitu uelewi tu, unasema ni bora siku ziishe. Siku ikifika jioni unasema bora tulale tuamke kesho ili muda tu uende. Deep inside unaendelea kulika, lakini usoni tunaona uko sawa, ila ni kwa sababu ya dhara lililoingia. Mtakatifu, sumu ya nyoka kwenye mwili ambao unaonekana inatembea na damu, na sumu ya kiroho inatembea na nafsi. Unavyoshambuliwa mguuni kidogo kidogo, ukikosa hatua unakosa tumaini. Hii injili imeeleweka? Nasema ukiona kila siku unapigiwa story kwamba utafanikiwa, we ni mtu mkuu, unahama kanisa hili unaenda lingine. Ukifika kule mtumishi ana spot out katikati ya wengi, anasema we ni mtu mkuu sana, utafanikiwa. Unakaa pale miaka 5 ufanikiwe. Ukienda kanisa lingine wanasema we ni mtu mkuu mwanangu, hamia kiti cha mbele. Unaanza kuona hizi ni story. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuona hizi ni story, unachoka. Ukishikiliwa hatua unaondolewa tumaini kidogo kidogo. Na nataka nikwambie, katika vitu vinavyokufa ndani ya mtu, cha mwisho kabisa ni sikio, ili upate kusikia tumaini. Bwana Yesu apewe sifa. Ili usikie tumaini. Sijui kama umeshawahi kumwona mtu aliyelala ICU ambaye hasikii chochote, haoni chochote, amekaa tu, lakini akiingia mtu anayempenda akiongea, unaona mapigo ya moyo yanabadilika. Ni kwa sababu sikio linabakiziwa uhai wa mwisho kabisa kwa sababu ya tumaini. When hope is gone, everything is gone. Bwana Yesu asifiwe. When love is gone, God is gone. Sehemu yoyote mkifanikiwa kuondoa upendo, mjue Mungu ameondoka. Sehemu yoyote mkifanikiwa kuliondoa tumaini, ujue vitu vyote vimeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mtume Paulo anatufunulia, anasema yaliyo makuu kuliko yote ni faith, hope and love.